Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi sahihain min hadithi Aisha radhiyallahu anha qalat qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam almahiru fil Qur'an ma'a as-safarati al-kirami al-barara walladhi yaqra'u al-Qur'an wa yatata'ta'u fihi falahu ajran. Mtume anasema, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yule hodari wa kusoma Qur'an huyu atakwenda kuwa pamoja na malaika wema. Almahiru fil Qur'an ma'a as-safarati al-kirami al-barara walladhi yaqra'u al-Qur'an wa yatata'ta'u fihi lahu ajran. Yule anayesoma Qur'ani na anakwama kwama, ni uzito kwake kusoma, aya moja anaisoma nusu saa, huyu ana thawabu mara mbili, ajrul qiraa wa ajrul mashaqqati ala al-qari. Thawabu za kusoma Qur'an na thawabu za ule uzito wake wa kusoma, ana thawabu mara mbili. Ndugu zangu Waislamu, hatuna sababu ya kuacha kusoma Qur'an. Anayeweza kusoma Qur'an anakuwa pamoja na malaika wema siku ya Kiyama. Asiyeweza Qur'ani anaisoma kwa uzito, ana thawabu mara mbili. Kwa hiyo hatuna sababu ya kutosoma Qur'ani. Ndugu zangu Waislamu, kitabu cha Allah, maneno ya Allah, tunajigamba Waislamu kwamba kitabu chetu ni cha haki, kitabu kilichofuta sheria zote zilizopita. Sheria zote za mitume zimefutwa na kitabu hiki. Tunatakiwa tukisome na tuzingatie yaliyomo ndani yake na tuyatekeleze. Lakini bahati mbaya, ndugu zangu Waislamu wengi hawasomi Qur'ani. Aidha wengine hawajasoma tangu utoto, lakini hata hivyo bado wana nafasi, ndugu zangu Waislamu, bado wana nafasi ya kufundishwa Qur'an, wakajua Qur'an, wakaisoma Qur'an, maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunafunga bila kusoma Qur'an, thawabu nyingi tunazikosa, ndugu zangu Waislamu. Shafaa tutaipata vipi ya Qur'an ikiwa hatuisomi?